Habari za asubuhi, habari za asubuhi mwenyekiti.
Nzuri, salama.
Alhamdulillah. Mvua vipi, imefika huko?
Mvua ipo na tuko nayo na tunatamba nayo,
Ah, unatamba na mvua?
tutafanyaje?
Kweli mnatamba.
Raha ya ushindi huo bwana.
Sasa kijana wako hapa Paul Mkai anataka kukuuliza maswali mawili matatu, alafu na mimi nitakuuliza pia
Sawa.
Kabisa.
yanayohusiana na klabu yako ya Simba Sports.
Naam. Mwenyekiti, kubwa kubwa zaidi kwanza tuwapongeze. Utulivu ni mkubwa kwelikweli kwenye klabu ya Simba hivi sasa. Hakuna migogoro ya hapa na pale ukilinganisha na msimu uliopita. Na swali langu la msingi liko hapa, nini kimebadilika mwenyekiti Mangungu kutoka msimu uliopita msimu huu? Manake kwenye ligi kuu mko vizuri na mna mchezo wa fainali dhidi ya Berkane. Karibu.
Kwanza hiyo ya migogoro, mimi sijawahi kurealize kwamba kulikuwa na mgogoro, lakini kimsingi sisi tunaendelea kwa maana kwamba tunaendelea kujenga timu yetu baada ya kuwa tumeona kwamba kuna maeneo ambayo yalihitaji kufanyiwa marekebisho na matakwa ya wapenzi, washabiki na wanachama wa Simba walitegemea kwamba tufanye marekebisho na mabadiliko ambayo tunaamini sasa ndio yanaendelea kutujengea katika mazingira mazuri zaidi.
Ndio. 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 Na Murtaza, maandalizi kuelekea mchezo wa fainali ya poje mpaka hivi sasa kwa ujumla wake, lakini swali langu pia la msingi ni kwenye eneo la baadhi ya mashabiki wa Simba, huwa kunakuwa na lawama za hapa na pale.
Na
Wale mashabiki ambao wanabainishwa kwamba wana mvuto zaidi kwenye klabu huwa hawasafiri na klabu na minong'ono inakuwa mingi sana. Pengine shida ni nini na tatizo liko wapi mwenyekiti?
kwanza kwenye swala linalohusu safari, iwe za ndani au za nje, kila mmoja ni lazima ajenge katika fikra zake kwamba kuna gharama ambayo ni lazima ichangiwe.
Ndio. Yeah.
Huwezi ukatoka hapa wewe ukapelekwa sehemu, kwa mfano unaenda Moroko ukakae bure siku 5 siku 6, gharama ya hoteli ni kubwa.
Ndio.
Ukitoka na watu hao wote, yani hiyo gharama inabebwa na nani? Sisi tunashukuru serikali kwamba wametusaidia kupata ndege na gharama nyingi ambazo zinahusu hiyo ndege zimefanywa na wao, lakini utaratibu uliowekwa ni ule ambao utaweza kuwasaidia hao wanaosafiri waweze kugharamiwa wakiwa pale, na ni moja kati ya njia ambazo zinatusaidia kupata namba, sizable number ya kuwapeleka hao watu kule.
Ndio.
Ukisema tu uende, au ambao wataenda watatumia vigezo gani? Lakini hilo ambalo umelisema mwanzo, sisi klabu yetu hakuna mwanachama mwenye mvuto zaidi. Maana ya mvuto ni nini? Sisi hatuna mashindano ya umisi hapa kusema kwamba huyu amevutia amefanya nini. Sisi ni wanachama wote wana haki sawa, na kila mmoja ana haki ya kuipigania timu yake. Sasa mambo hayo ya kushindanisha nani ana mvuto, nani anavuta, nani ana nini, hicho kitu kwa nafasi yangu mimi sikientertain, na sidhani kama kuna mtu yoyote katika uongozi atakuwa na kientertain.
Kwa hiyo Simba mashabiki wote, wanachama wote wapo sawa.
Wana haki sawa na wana haki ya kupigania timu yao. Wale ambao wanaweza kuzungumza na wenzao, tunasema wanaweza kuwa na ushawishi, lakini habari ya mvuto ya kuvutia sio na nini, haya sio mashindano ya umisi.
Basi sawa, mimi maswali yangu mawili yanatosha mwenyekiti Murtaza Mangungu. Asubuhi njema na kupatia hapa uzungumze na Jemedari Saidi.
Chairman,
Naam,
kwenye ligi mnatofautiana alama moja na watani zenu Dar es Salaam Young Africa, na mmecheza mechi zenu nne zimeisha. Nyinyi kama wewe kama kiongozi mkuu wa klabu, reaction yako nini kwenye jambo hilo?
hakuna reaction yoyote kwa sababu ligi bado inaendelea, kwa maana kwamba zipo mechi ambazo zimebaki na zinaendelea kuchezwa, ligi haijafika mwisho. Sisi tunashukuru kwamba tumeweza kupata haya matokeo yaliyotufikisha hapa tulipofika kwa jitihada za pamoja, na tunaamini tutafanikiwa zaidi huko mbele tukiendelea kushirikiana na kuhakikisha kwamba timu yetu inamaliza michezo hiyo katika hatua nzuri zaidi.
Mnasafiri, mkirudi kwenye ligi kuna mchezo wa tarehe 28 na Singida. Na baada ya mchezo wa tarehe 28 na Singida kutakuwa na mchezo wa tarehe 31 nusu finali na Singida hao hao. Lakini kuna mchezo wa tarehe 15 wa dabi. Wale mnaotakiwa kucheza nao dabi, msisitizo wao hawachezi hiyo dabi. Na umefika mpaka bungeni na wabunge wamezungumzia hilo. Nyinyi kama klabu, wewe kiongozi mkubwa wa klabu, umewahi kuwa mbunge, nataka kusikia wewe kwako hili limekaaje?
Kwanza sisi tunazingatia ratiba iliyotolewa na mamlaka, licha ya kuwa yani wao wenyewe wanayo nafasi ya kupitia vizuri kwamba timu ambayo inatoka kwenye mechi yenye high intensity ya fainali ya mshirikisho, saa zisizopungua 70 wanaenda kucheza mechi nyingine, saa tena zisizopungua 70 wanaenda tena kucheza mechi nyingine. Hizi mechi zote ni kubwa zenye mtikisiko mkubwa, kwa hiyo wataangalia na busara yao itawaongoza nini ambacho kinaweza kikafanyika, kwa sababu muda wa marekebisho upo. Hiyo ndo ambalo ninaliona. Kuhusu nani anataka kucheza, nani anataka kucheza, hiyo ni jambo ambalo mi naona yani kama ni mapambo tu ambayo hayana msingi, kwa sababu timu inapoamua kushiriki ligi Tanzania lazima inakuwa inafuata taratibu zilizowekwa. Moja kati ya taratibu, timu zinasajiliwa na shirikisho kuwa wanachama wa shirikisho, na moja kati ya sharti ni kusikiliza, kufuatilia na kupokea maagizo na maelekezo yoyote yanayotoka kwenye ngazi. Kuanzia kwa mfano, timu yangu mimi imesajiliwa kwenye IDFA. Kwa hiyo tutasikiliza maelekezo ya IDFA, chama cha soka wilaya ya Ilala.
Chama cha soka cha wilaya ya Ilala.
Tutasikiliza maelekezo ya chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam. Tutasikiliza maelekezo kutoka kwenye shirikisho la soka Tanzania. Nitakwenda kwenye CECAFA, nitakwenda kwenye CAF, nitakwenda kwenye FIFA. Katiba zote za vilabu vinavyoshiriki ligi kuu na ligi zingine, kipengele hicho kipo. Sasa leo hii ikiwa mamlaka hayo ambayo umesema kwamba utakiri na kupokea maelekezo yake, inapotoa maelekezo wewe unapinga, unasema mimi sitaki, mara nataka kwenda mahakamani, mara nataka kwenda sijui kwa mjomba, mara nataka nimwambie shangazi. Huo sio utaratibu. Utaratibu ni ule ambao mmekubaliana tangu mwanzo. Na tunapoilaumu TFF au tunapolaumu bodi ya ligi, inakuwaje wakati sisi wenyewe ni wanachama na ni sehemu ya maamuzi yaliyotolewa? Hayo mambo ya wabunge tuwaachie wao wenyewe, kwa sababu wana eneo lao la kazi yao, lakini pia wajiridhishe kwamba je, katiba za vilabu vyao ziko formulated vipi? Kipengele hicho kipo kinachosema kwamba tutatii kutekeleza maagizo na maelekezo yote ya mamlaka. Sasa mamlaka imeshatoa maagizo, unataka nini tena?
Jambo linaloshabihiana na hilo au linalo mwendelezo wa hilo, kuna maneno kwamba ile dabi ni heri tu kila mmoja apate alama moja basi isichezwe tena, kwa sababu kishawahi kutokea kitu kama hicho sehemu, mgawane alama moja moja. Hii umewahi kuisikia?
Hiyo inaweza ikawepo, na unapozungumzia mchezo kwamba huu wa marudiano utakuwa haupo, ina maana na ule wa kwanza inabidi ufutwe.
Ala.
Ndio utaratibu ulivyo, kwamba mkisema, ina maana mechi zote ya head to head zinafutwa.
Aha. Okay.
Hilo ni jambo ambalo linawezekana, lakini ngoja niwaulize kitu kimoja. Ninyi waandishi mnang'ang'ania kuwauliza Simba kwa nini inakuwa hilo jambo halituhusu sisi. Sisi tumeshasema tuko tayari kupokea ratiba yote ambayo imeletwa. Mbona hao ambao wanasema hawataki, sisi tulikubali mechi iliahirishwa pale na mamlaka saa 2. Mechi ilitakiwa ibailishwe kutoka saa 11 kwenda saa 1 usiku. Walirudi na magari wakakimbia wakaondoka. Si tulisema nini? Si tulisubiri mpaka mamlaka ilipotoa maamuzi. Maamuzi yalikuwaje? Mechi si ilichezwa tena? Mbona hamuwaulizi hayo?
Sasa tuwezi kumuuliza mtu ashasema yeye hachezi, ndio msimamo wake. Sasa tunamuuliza nini? Tunamuuliza kwamba Achezi vipi?
Sasa Sasa sisi hatuko kwenye nafasi ya kuwajibia mambo yao wao, lakini wanapofanya maamuzi wajiridhishe kwamba maamuzi yao yanawiana vipi.
Kitu swali la mwisho kutoka kwangu, mjini sasa kuna taarifa za Mpanzu ni mchezaji wa mkopo. Na mwisho wa msimu Mpanzu anarudi V Club Vita ya kule Kongo. Yaani nyinyi mmekodi na mchezaji wa kukodi.
Iwe wa kukodi, iwe wa kuwazima, iwe wa nini, na ndo huyo huyo ambaye anawatia homa. Kwa sasa yupo.
Anamtia homa nani sasa? Anamtia homa nani?
Yoyote yule ambaye anasema kwamba amekopeshwa ana homa yake. Mchezaji yupo na ni mchezaji wa Simba, amesajiliwa Simba kwa kufuata taratibu zote.
Ana mkataba wa muda gani?
Mtu ambaye anaona kwamba sasa sitaki kuzungumzia mkataba, lakini anao mkataba wa muda mrefu kuwepo Simba.
Muda mrefu ni muda gani? Muda mrefu. Muda mrefu iko very general.
Muda mrefu. Naposema muda mrefu ni mrefu.
Ni upi? Ni upi muda mrefu? Miaka 5, 2?
Wewe kadiria kwenye nafsi yako kwamba muda mrefu utakuwa upi ndio huo.
Sasa hatuwezi kukadiria jambo ambalo wewe unalijua mwenyekiti. Muda mrefu ni muda gani?
Nasema hivi, muda mrefu ni ule ambao wewe ndani ya nafsi yako utauona kwamba huu ndio mrefu.
Uzungumzi na mimi, unazungumza na wanasimba wengine ambao wanataka
Wana Simba wawe hawana wasiwasi,
kujua kwamba ana mkataba wa muda gani.
mchezaji wao yupo na yupo sana. Anayeumia ataendelea kuumia mpaka kipindi ambacho mkataba wake utaisha, na ikiwezekana ataongezewa mkataba mwingine.
Mbona kama mwenyekiti unahofia ukisema kwamba ni miaka 2 alafu kesho ukasikia amerudi Vita?
Hamna shaka, sihofii chochote. Kwani alipokuja nilikuwa namhofia nani?
Ni miaka mingapi anayo kwenye mkataba? Ana miaka mingapi?
Ninachosema tu ni kwamba mchezaji wetu ana mkataba wa muda mrefu na ataendelea kuwepo mpaka mkataba wake utakapoisha au mpaka pale ambapo tutatoa maamuzi mengine baina yetu na yeye.
Wa muda gani? Ni mkataba wa mkopo, sio?
Shaka hakuna, hakuna mkopo.
Ni mkataba
Sisi huwa hatuchukui wachezaji kwa mikopo mara nyingi. Mara nyingi huwa tunachukua wachezaji kwa kuwasajili. Ikitokea labda dharura au kwa makubaliano maalum na huyo aliyemleta mchezaji.
Aha, kwa hiyo Mpanzu hayuko kwa mkopo kama ambao walikuwa nao Jean Baleke.
Hapana, mchezaji amesajiliwa na amenunuliwa.
Amenunuliwa kwa pesa ya Kitanzania. Shilingi ngapi?
Pesa kadhaa nyingi tu.
Ngapi kadhaa? Mbona unajibu kwa kurukaruka? Ngapi?
Sasa pande zinazohusika haziko tayari kutoa gharama pamoja na muda ambao umebakia.
Haya basi,
Kwa hiyo unapokuwa kwenye mkataba, ni ridhaa ya pande zinazohusika na mkataba huo kutoa taarifa zinazohusu mkataba.
asante sana. Ambazo zinakataza kusema ni mkataba wa muda gani? Miwili, mitatu, minne, miaka.
Pande zinazohusika ziko hivyo.
Basi mwenyekiti, nakusalimia Juma hayo, Hans Rafaeli, Kamanda Jeff Lea.
Mimi niwatakie asubuhi njema na niwatakie heri nyingi katika mvua hii.
Heri katika mvua hii tena kaka, vipi?
Unataka shari Sheikh? Basi niwatakie shari katika mvua hii.
Nadhani mwenyekiti alitakiwa kuwa straight, kuambia wana Simba Mpanzu yuko Simba kwa mkataba wa muda gani, kwa sababu kama wamemsign ni kitu ambacho kingekuwa wazi, bwana Mpanzu kasaini miaka 3, Mpanzu yupo kwa miaka 2, kwa sababu
Da.
Nadhani moja
tayari kuna hofu kubwa ambayo inaendelea.
Mpanzu yupo pale, amesajiliwa kwa pesa kadhaa na mkataba mrefu.
kati ya vitu
Alafu unajua mimi niwaambie kitu kimoja. Amewahi kupigiwa simu Ahmed Ally, msemaji wa Simba.
Yeah, nakumbuka juu ya Baleke.
Nikamuuliza swali kwamba kuna tetesi kwamba Jean Baleke yuko Simba kwa mkopo. Alikataa kabisa. Akasema Baleke amesajiliwa, ni mchezaji wetu kwa muda mrefu.
ila kwa kumtetea inaweza, kwa hizi timu zilivyo inawezekana hiyo ndo taarifa aliyokuwa nayo.
Muda mwingine ni wanajua wanaamua tu
Sasa
It's possible yani kwa hizi timu.
inawezekana wanajua.
kwa mwenyekiti ni mtu wa ndani, waambie watu.
Kwa mwenyekiti sawa, lakini kwa msemaji.
Kwa msemaji, yani mimi naamini hata wasemaji pia wanajua, kwa sababu kama unakumbuka Mwagala kuhusu kocha aliruka hapa.
Jemedari kamuuliza swali, yupo kwa mkopo? Sisi mara nyingi huwa hatusajili wachezaji kwa mkopo. Sisi mara nyingi.
Hansi, mimi nataka nizungumze na viongozi kidogo. Viongozi wetu kuna maeneo ambayo wanadhani kila kitu ni cha kuficha.
Yeah.
Yes.
Kila kitu hakiwezi kufaa kwenda public. Sio. Hakuna dhambi yoyote na wala sio ulofa kumsajili mchezaji kwa mkopo.
Yeah. Ni maisha ya kawaida, ni utaratibu ambao upo kwenye football.
Hakuna. Dunia nzima, na sisi Tulifikaje kusajili wachezaji kwa mkopo?
Man United Tevez ilimsajili kwa mkopo wa miaka 2 wakati ule.
Tulifikaje kusajili wachezaji kwa mkopo? Kwa sababu tumeona wenzetu waki exercise hicho kitu na sisi tukakiona ni kitu cha maana. Huko nyuma wakati sisi wenyewe tunacheza hakukuwa na mchezaji wa mkopo.
Yeah.
Hakukuwa na mchezaji wa mkopo. Mchezaji ilikuwa anasajili kwenye form ile ile form, kuna form mama na form ya mchezaji mmoja mmoja inatoka fati, unaweka pale vitu vyako, ukienda msimu ukiisha umemaliza usajili wako.
Kulikuwa hamna hata miaka 2 kwa hiyo.
Hakuna mkataba, ulikuwa mkataba wako wewe na klabu, na ile fomu inakufanya kuwa mwanachama wa hiyo klabu pia. Ulikuwa ukisaini hiyo. Imeandikwa mle. Ukisaini unapewa kile kikadi cha fati, unaondoka nacho. Msimu ukiisha, shughuli yenu wewe na hiyo timu.
Shughuli hasa kwa hiyo kina Zamoyoni Mogella wale washakuwa wanachama wa timu mbili manake.
Yes, unanielewa?
Yeah.
Inakuwa shughuli na wewe na hiyo timu, sio za Moyoni Mogella, sitaje wao tu. Sababu wao akina za Moyoni hawakuanzia Yanga, hawakuanzia Simba, wameanza mikoani huko. Wanakuja huko, maana kote huko ulisajili fomu hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Unanielewa? Sasa leo kusema mchezaji sisi tumemsajili kwa mkopo au yuko kwetu kwa mkopo,
Yeah.
Sio jambo la kuona aibu.
dhambi yake nini?
Yes.
Sancho anacheza Chelsea kwa mkopo.
Hivyo hivyo.
Kwani afungi, kwani achezi?
Rashford Aston Villa yupo kwa mkopo.
Wanacheza kwa mkopo. Kwa hiyo kucheza kwa kusema huyu sisi tumemsajili kwa mkopo, au timu ikiambiwa imesajili kwa mchezaji fulani kwa mkopo, yani watu wanaona kama wameambiwa, kama vile kwa mara ya kwanza walivyoambiwa watu kwamba,
Hawana hela.
David Beckham kashacheza AC Milan kwa mkopo, PSG kwa mkopo, kote huko.
kama vile watu walivyokuwa wanaambiwa mwanzo neno underdog, hii timu inaingia kwenye mashindano haya kama underdog, anaona unamnyanyasa ni kama vile unakwenda kufungwa. Yani tayari wao washafungwa kwa sababu ni underdog. No, sawa. Kwa kusajili mchezaji kwa mkopo si dhambi na wala sio ushamba, ni kitu cha kawaida kabisa.
Yeah. Yeah.
Sawa. Lakini ili hivi kuna shida gani kusema mchezaji huyu tunaye mkataba wa miaka 3? Kwani kuna shida gani? Baada ya hapo jinsi mtaingia naye tena mkataba tu.
Au watu wakijua kuna madhara gani yanakuwa yanatokea.
Sasa upande wa pili si wanamtaka.
Sawa, lakini kwani
Sawa. Mbona Chama yuko leo na upande wa pili kule?
no. Wewe si usemi kwamba tumemsajili kwa miaka 3. Inamzuia nini mtu wa upande wa pili kuongea na mchezaji? Mbona Kibu ilikuwa mzozo hapa? Kibu alifikaje kupata hela nyingi? Si kwa sababu ulikuwa mnamtaka upande wa pili. Upande wa pili ulikuwa unajuaje kwamba huyu mchezaji hana mkataba? Si anaambiwa na mwenyewe.
Yeah.
Shabalala ilikuwaje?
Ni kweli.
Kuhusishwa kwenda Yanga, Kapombe ilikuwaje?
Kila kitu kilikuwa
Kwa hiyo hata usiposema, yani mchezaji si atasema tu, kwani wachezaji wanaamaje? Atasema kwamba bwana, mimi hapa nimebakiza miezi 3. Wewe unafanya nini tena?
Na jemedari
Huna cha kufanya.
Hai, sio dhambi. Kuna vitu vingine ni public inapaswa kujua tu.
na jemedari, yani kauli ya mwenyekiti ingekuwa na uzito na ingeondoa hofu yote ambayo baadhi ya wanasimba wameipata, kwa sababu over the weekend kinachozungumzwa ni kwamba Mpanzu yuko kwa mkopo.
Yeah. Yeah.
You see?
Yeah.
Sasa mwenyekiti ungezungumza, bwana, tumemsajili Mpanzu kwa miaka 2. Ina maana ile hofu, maneno yote mitandaoni ungekuwa umeyakata. Sasa mwenyekiti unapopiga chenga,
Lakini
Na unajua
unapiga chenga, unapiga chenga, unapiga
mimi naelewa vizuri. Lakini kwa nini baadhi ya mashabiki wa Yanga wameifanya kama ajenda hivi?
ni maisha, ndio maisha hizi timu.
No, nisikiliza nani, ni propaganda. Sawa. Kwanza Mpanzu kuwa kwa mkopo ni propaganda.
Yeah.
Sawa. Ni mchezaji ambaye ana mkataba of course, wala sio wa mkopo.
Yeah.
Lakini sasa sisi kwa sababu tumejificha kwenye vitu ambavyo wala havina maana, mwenyekiti amepata nafasi hapa kuambia umma kwamba huyu ni mchezaji wetu. Amesema of course kwamba hayuko kwa mkopo.
Yeah.
Lakini angesema tu hayuko kwa mkopo, tumemsajili mkataba wa miaka 3.
Angefuta yote.
Angefuta. Lakini ukweli ni kwamba hayuko kwa mkopo. Yes, hayuko kwa mkopo. Ni propaganda watu wanajaribu kutengeneza kuifanya fainali ya Simba isiwe kwenye mazungumzo, iwe sasa vinaanza vitu vidogo vidogo.
Level ndio.
Huyu si yuko kwa mkopo, kwa sababu Mpanzu ndio mtu ambaye anatajwa. Sio msikia mwenyekiti amesemaje?
Yeah.
Hao wenye hofu wanamuhofia Mpanzu. Sawa?
Yeah.
Kwa kila mtu anasema oh, huwezi kupata pointi za mezani, inabidi umkabe Mpanzu. Sasa ndio watu wanakuja na majibu kwamba Mpanzu yuko kwa mkopo. Ni pure propaganda.
Ila akichomoka Mpanzu, viongozi wa Simba wawe makini.
Na tukitolea mifano Mkai, tukitolea mfano hiyo issue ya kuondoka ni maisha ya kawaida, mchezaji anaweza kuondoka kwenye timu.
Kamanda, oho. Aondoke.
Ambacho mimi najaribu kusema ni hivi.
Hey.
Kwa wenzetu wameweka sheria. Unajua kwa mfano kwenye michezo ya Marekani, jemedari, kwenye NBA ni sheria, yani Marekani wameweka kwamba mikataba ya wanamichezo lazima iwe inajulikana.
Pazito. Yeah.
Ndio maana ukienda kwenye NBA mkataba anaolipo LeBron James na muda wake na kila kitu kuhusiana na malipo yake ya rasmi kutoka kwenye timu ya Los Angeles Lakers sio jambo la siri, linajulikana.
Ndio maana hata ukienda kwenye football kwa wenzetu, ukienda kwa mfano kwenye MLS wana salary cap, yani wana kiwango ambacho timu haitakiwi kuvuka cha kulipa mishahara, kwa sababu kila kitu kinajulikana.
Yeah.
Na hata kwa mfano kwenye football kuna nyakati kuna vitu vinakuwa siri. Kwa mfano transfer fee inaweza kuwa siri, lakini mshahara wa mchezaji anaolipwa lazima uwe declared, uwe unajulikana ili usikwepe kodi.
Yeah.
Sababu kubwa ni hiyo. Kwa sababu kwa mfano kama hapa kwetu ambako tunaficha, ni rahisi sana mtu kukwepa kodi.
Yeah.
Wewe unasema tu kwamba bwana huyu mtu mimi namlipa milioni 5, kumbe chini ya carpet kuna malipo mengine ambayo sio taxable ambayo unampa. Kwa hiyo labda tungekuja na kanuni, serikali labda ingeingilia kati, tuje na kanuni kwamba mikataba ya wachezaji isiwe jambo la siri.
Kwa hiyo Kabanda, kwa majibu ya mwenyekiti Murtaza Mangungu wa klabu ya Simba amekuacha njia panda.
Nakumbushwa hapa na
Mimi nina vitu ambavyo navijua exclusively ambavyo labda sina ruhusa ya kuvifahamu.
Yeah. Yeah.
Na mimi nafahamu kwamba Mpanzu sio hayuko kwa mkopo.
Yeah.
As a matter of fact, mkataba wake mimi ninao hapa kwenye simu yangu, naweza nikakuonyesha, siwezi kuonyesha hadharani. Kwa hiyo sio mchezaji aliyeko kwa mkopo, lakini watu wenye mamlaka ya kutoa hiyo taarifa, alikuwa mwenyekiti angeweza kusema kwamba bwana huyu mtu kasajiliwa kwa
Yeah. Sawa. Juma, wewe ulikuwa
Nakumbushwa nini Juma?
muda gani.
Crown Media.
una jambo?
Crown Media. Hapa ni nyumbani.